Tunaendelea na mfano wetu wa sita. Mfano wetu wa sita unasema how many gram of drug substance are required to make 120 mils of a 20% weight in weight solution having specific gravity of 1.15. So inasema kwamba ni gramu ngapi za dawa zitatumika kutengeneza solution yenye mils 120 ikiwa na percent ya 20 weight in weight, lakini itakuwa hiyo solution nzima itakuwa na specific gravity ya 1.15. Je, gramu hizo za dawa zitakuwa ni kiwango gani zilizotumia kutengenezea hiyo solution? Hapa kuna tofauti kidogo. Tuna volume of solution ambayo ni 120, tuna percent of solution ambayo ni 20. Hiyo tano hapo, hiyo 205 hapana, ni 20%, sio 205, ni 20% weight in weight. Then tuna specific gravity ya solution ambayo ni 1.15. Then tunatafuta weight ya drug au weight of active ingredient kwenye hiyo solution ilikuwa ni kiwango gani. Then cha kwanza hapa kuna kitu kumbuka, kwa tuna specific gravity, tuna specific gravity tumepewa, lakini mkumbuke solution hii ilikuwa ni weight in weight. Kumbuka definition ya weight in weight inasema ni gram of active ingredient contain in a 100 gram of solvent. Kwa hiyo manake ili tuweze kulifanya hili swali lazima kwanza tujue tu hiyo mils 120 ya solution nzima tuiconvert kwenda kwenye gram ili tuweze kulifanya swali letu in form of weight in weight. Kwa hiyo cha kwanza lazima tuiconvert mils 120 ambayo ni mils of solution nzima kwenda kwenye gram. Tutatumia specific gravity ambayo itasema kwamba gram, ili kuweza kupata gram tutachukua ni mils ya hiyo solution tutazidisha na specific gravity yake ambayo tutachukua 120 gram tutazidisha na 1.15 tutapata 138 gram of solution. Kwa hiyo solution nzima ilikuwa na gramu ya 138. Then baada ya hapo tuna determine sasa drug gram of drug substance ambayo tumeulizwa. Then tutarudi pale pale tayari tuna volume of solution nzima in form of gram, lakini tuna percentage, lakini kama tuna percentage maana tunaweza tukapata jibu. Kwa hiyo hapo tunachukua 138 gram ambayo ilikuwa sana in form of solution, ambayo hiyo ndio ilikuwa ya kiwango cha solution nzima, tunazidisha na percent ambayo ilikuwa ni 20, ni 20. Tukipeleka kwenye decimal place itakuwa ni 0.2. Tukizidisha hapo utapata 27.6 gram. Hiyo gramu 27.6 ndiyo gramu ya drug substance iliyotumika kutengenezea hiyo solution. Narudia tena, hiyo 138 gram imekuja tumeitafuta hiyo kwa sababu swali lilikuwa limesema solution ni weight in weight. Kwa hiyo weight in weight lazima kiwango cha preparation nzima kiwe in form of gram, na ndio maana tumechukua 120 tumezidisha na specific gravity kupata hiyo gramu ambayo imetusaidia kwenda kusolve swali letu. Mpaka hapo mfano wetu wa tano unakuwa umeishia hapo.